Siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023 umefanyika uchaguzi mdogo wa ubunge uliofanyika jimbo la Mbarali. TumeyaTaifayaUchaguzi kwa kushirikiana na ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbarali tulifanya maandalizi yote tangu mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi, lakini pia vifaa vya uchaguzi, lakini pia maandalizi mengine yote yalikamilika na yakawa vizuri. Tangu tumefungua vituo leo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023 saa 1 kamili asubuhi, vituo vyote vilikuwa viko salama kwa sababu wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, lakini pia na wasimamizi wenzangu wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo tulikuwa pia tumetawanyika. Kwa hiyo kwa ujumla hali ilikuwa shwari. Kulikuwa tuna changamoto ndogo ndogo za mawakala. Unakuta wakala fulani jina labda ameenda kwenye kituo ambacho jina lake halipo, au mwingine wakala hakuwa ameapishwa lakini anaenda anataka akawe wakala. Lakini kwa ujumla tumewapa maelekezo na kila kitu kimekwenda sawa. Kwa hiyo mimi nishukuru tu kwamba uchaguzi umeenda salama na hakukuwa na changamoto yoyote. Na kwa sasa hivi kinachoendelea ni vile vituo baada ya kituo kufungwa sasa wanahesabu kura, na wakishamaliza kuhesabu kura watajumlisha, na wakishajumlisha watajaza fomu ya matokeo ambayo ni fomu namba 21B sehemu A. Iwapo kutakuwa na kura yote yenye mgogoro watajaza pia fomu namba 21B sehemu B. Na baada ya hapo fomu hizo za matokeo zitakuja makao makuu kwa ajili ya kufanya majumuisho. Na mpaka sasa hatujapokea kituo chochote kwa sababu tumemaliza tu kupiga kura saa 10 kamili jioni. Kunaweza kuwa kuna swali la kujiuliza kwamba je, sasa matokeo haya yanaweza yakatangazwa saa ngapi? Na ndilo swali kubwa ambalo watu wengi wanataka kujua. Niseme tu kwamba mchakato wa kutangaza mbunge au mshindi wa ubunge jimbo la Mbarali utategemea vituo vyote 490 viwe vimeingizwa. Hatuwezi kutangaza mshindi mpaka vituo vyote 490 vimeingizwa kwenye mfumo, na hapo ndipo tutakuwa kwenye nafasi ya kutangaza. Na kwa sababu vituo viko 490 na vyama viko 13, tafsiri yake zile kura ambazo zitakuwa zimepigwa kwenye kituo zitakuwa na mtawanyiko kwa vyama vyote vilivyoshiriki uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Mbarali, kwa maana vyama vyote 13. Kwa hiyo mimi niwatoe tu wasiwasi na nitoe rai kwamba tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuwa wavumilivu. Pale ambapo tutakapokuwa tumekamilisha zoezi, tutatoa matokeo, tutatangaza matokeo na tutauhabarisha umma ili uweze kujua. Lakini kwa ujumla uchaguzi umeenda salama, uchaguzi umeenda vizuri.